Ni mawe maarufu hapa Seme Kombewa, Kisumu mashambani. Kit Mikayi kama yanavyofahamika yamekuwa kivutio cha utalii hapa, na unapopita katika barabara ya Bondo Usenge utashawishika kupitia ili upate taswira kamili. Tunapoingia na mpiga picha Dan Imani, mwenyeji wetu mzee John Obuyu Ngeso anatuelekeza ndani ya mapango. Unahitaji makini unapopenya humo ndani, na giza lililoko pia linakutia hofu kiasi fulani.
Oganda ni mobiro iri gidwaro chang kuomi wuon nyalo konygi. Nyasaye.
Lakini hatuko pweke, tunakumbana na sauti za maombi za watumishi wa Mungu,
Ng'ama dikonywa loch manyalo. Dini maringa biro kuomi wuon polo kawuono tanya romba. Baba, erokamano.
waumini wa dini ya Legio Maria. Bi Selin Angelina Onyango kutoka Otonglo, Kisumu anatuambia yeye huja mahala hapa kwa miadi maalum na Mwenyezi Mungu.
Hapa tunakuja kuombea watu, tunaombea nchi mzima kuwa ina amani na wagonjwa yote, hata wale wako nyumbani tunawaombea.
Kuna mvua
Anasema sio kuja tu, sharti mawasiliano yatoke kwa Mwenyezi Mungu ndipo aje ndani ya mapango haya.
wengine pia
Mungu anaweza elezea mimi nikilala, ama mtu anakuja ananiambia enda huko uombee nchi, natakana uombee nchi apate amani.
Walio na shida mbalimbali maishani uketi wakisubiri muombaji atafute hekima na nguvu utakatifu kwenye maombi maalum ndani ya pango kabla ya kuwahudumia.
Angamiza nguvu za majini, angamiza nguvu za uchawi. Oh Jehova Jire, oh Bwana wa mabwana.
Tunapata fursa ya kuona jinsi wanawake wawili waliosafiri kutoka mbali wamefika kupokea huduma za maombi maalum. Mapochi yao wanayaweka pembeni tayari kuunganishwa na Mola.
Leo nguvu ya shetani, ibilisi mwovu apate kushindwa siku ya leo. Nguvu ya shetani, ibilisi mwovu apate kushindwa.
Muhusika anafunikwa na shughuli ya maombi kwanza.
Ondoa nguvu za laana, ondoa nguvu za uchawi, ondoa nguvu za uchawi.
Ni mahala panapoaminika kuwa takatifu na utulivu wake pia hutumika kama fursa mwafaka ya kudurusu maandiko matakatifu ya Biblia.
Hii ni msemo matakatifu. Ni mahali ambapo wazee wa zamani walikuwa wanafanyia misango. Kwa maana iko kuna kitu ambayo nitakueleza nyinyi ile ilikuwa inafanyika hapa.
Mama Selin anatuarifu kuwa kuishi msituni, kukutana na Mungu kwa njia ya kipekee kunahitaji imani na kujitolea.
Nimeshakaa msituni, kwa msituni nimekaa mara nyingi, hata mwezi 3, hata mwezi nimekaa kwa msituni.
Na wakati huo unapokuwa umekaa unakula ama unafanya nini?
Hapo nikikaa naenda na dawa yangu, tunachemsha maji, huwa tunakunywa. Sasa tukibeba biscuit ama mahindi nini popcorn, tunaenda naye tunakula na tunakunywa maji. Hatukuli kitu mzito, sababu tunaomba dunia ikuwe na amani.
Hata hivyo, mwenyeji wetu anakiri kwamba utakatifu uliopewa mawe haya kiasi cha kufanyiwa matambiko ya mvua baada ya kipindi cha kiangazi unaonekana kufifia.
Na mliona mali iko rangi nyeupe ambayo inaandikwa Kit Mikayi. Welcome to Kit Mikayi pale. Iko mali imepasuka hivi. Sasa mzee kabisa wa area hii anaita fulani simuamuka kwenda chinja mbuzi. Unaona mbuzi na kojoa. Kisa chinja anasanya damu kidogo na wanachukua ile mbegu na mara ya kuku. Sasa anaenda hapo, mzee wa area hii kabisa kabisa anaenda. Mali imepasuka hapo. Ikiwa anaomba, tafadhali. Unaona wamama natoroka sisi juu ya njaa. Watoto wanakufa njaa. Tafadhali tunakuomba mvua inyeshe, tafadhali, tafadhali. Siku hiyo sio kesho wala sio kesho siku nyingine, siku hiyo hiyo mvua inanyesha. Na inaanza kunyesha mpaka asubuhi. Kesho watu naamuka naenda kupanda. Na sio miso, kila siku sasa mvua inanyesha.
Naam, Kit Mikayi siyo jina geni masikioni mwa Wakenya ambao wamewahi kusoma katika vitabu vya historia na wale ambao pia wamewahi kutembelea sehemu hii. Ni mawe ambayo kwa kweli ni ya ajabu, maumbile yake ni ya kuvutia, na nyuma yake kuna mapango maalum ambayo kwa kweli tumeshuhudia kwa macho yetu, ambapo waumini wa Legio Maria wanakuja kwa ajili ya kufanya maombi maalum, maombi ambayo wanasema kwamba ni kwa ajili ya kuombea mikasa ambayo huenda ikaikumba nchi na kuleta baraka kwa ujumla. Kutoka hapa Seme, mimi ni Frank Otieno, KTN Leo.